In closing, dear co-chair and delegates, I wish to emphasize the importance of our shared vision for a secure and prosperous future. Let us remain steadfast in our commitments, resolute in our actions, and united in our pursuit of peace and security.
Peace, mercy, and blessings will be upon you. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Asante sana. Thank you.
Mkutano wa pamoja ushirikiano wa kijeshi baina ya Tanzania kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na Wizara ya Ulinzi ya Jamhuri ya Kiarabu ya Misri umemalizika rasmi Mei 7 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam, huku majeshi hayo yakikubaliana kushirikiana katika masuala kadhaa kwa maslahi ya pande zote mbili. Mkutano huo wa siku mbili uliofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ulifungwa rasmi na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Faraji Kasidi Mnyepe aliyemwakilisha Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa wa Tanzania.
Therefore, bilateral
Aliambatana pia na mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Salum Haji Othmani.
efforts,
Dr. Faraji Kasidi Mnyepe pia aliongoza ujumbe wa Tanzania katika kikao hicho, ambapo kwa upande wa Misri uliongozwa na kaimu waziri wa ulinzi wa Misri anayeshughulikia masuala ya kimataifa Meja Jenerali Mohamed Salah Eldin Hassan.
for a safer and more prosperous future for our nation. My brother co-chair and in our daily actions, we must also continue to nurture the bonds of friendship and cooperation between Tanzania and Arab Republic of Egypt. May I again applaud our leaders, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, and His Excellency President Field Marshal Abdel Fattah al-Sisi, President of the Arab Republic of Egypt, for their steadfast leadership and commitment to our bilateral cooperation. I would also like to express our sincere gratitude to all participants for their dedication and contributions towards the success of this session. Your commitment, all delegates, to the principles of this cooperation is truly commendable. And I am confident that our collective efforts will continue to yield positive results. May I therefore reiterate my personal commitment to continue working closely with you, my brother, and reaffirm Tanzania's commitment to implement all what we have discussed and agreed today for the betterment of our two countries. In closing, dear co-chair and delegates, I wish to emphasize the importance of our shared vision for a secure and prosperous future. Let us remain steadfast in our commitments, resolute in our actions, and united in our pursuit of peace and security. Together we can build a brighter tomorrow for our nations. Thank you very much for listening. Asante sana. Shukran al Jazeera. Nashukuru.
Meeting, and again, on behalf of my delegation, asante sana, shukran jazilan, thank you.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X. Website yetu ni www.moderns.go.tz.